Bwana, hii ni Global TV Online. Kama kawaida yetu sisi nakupa exclusive pamoja na update kibao ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Bernard Mpangala, au sio? Ukizungumzia kiki huwezi ukaliacha kulitaja jina la mtu mzima Harmorapa, moja kati ya watu ambao wana trendi sana kwa issue za kiki, au sio? Leo nipo naye exclusive kabisa, nipo na Harmorapa hapa, au sio? Harmorapa, inakuwaje?
Poa, niambie mzee.
Safi mzima.
Mungu anasaidia.
Kimya kwa muda mrefu Harmorapa, watu wamekumiss katika game. Vipi, nini hasa ambacho kilikufanya ukakaa kimya katika game?
Da, michakato kibao kibao tu hapa na pale. Kwa hiyo unajua kwamba mimi nilihit sana da nini, unajua ile sasa sometimes ikawa kuna watu wanakumisi kutoka mikoani nje ya nchi na nini, so ikawa zile tu hatua fulani hivi zile, unajua ile hadi kila mmoja aweze kukuona. Kuna wengi walikuwa wanakutamani wakuone live na nini, so kanibidi tu sikuwa na jinsi, unajua.
Ukaruka home kidogo.
Nikaenda kumsalimia kwanza mama mkoa nini, unajua ile. Baada hapo nikaanza tu hatua zangu mikoani nje ya nchi fresh.
Okay. Kuna issue yako hii ya wewe kuachana na meneja wako sasa hivi, ndio maana watu wanahisi sana sana ndio imekufanya ukae kimya. Vipi, unalizungumziaje ile swala?
Kuachana na meneja sio ndo kumfanyia mtu awe kimya, au sio? Kwa sababu gani? Cha kwanza kinachohitajika tu ni kazi, au sio? Ukiwa na kazi kila kitu kinaenda sawa. Kwamba kuachana na yeye, yani kwamba labda mimi sio kitu nimekaa sina kazi au sifanyi kazi. Tena saizi naweza nikasema saizi niko huru, afu nina kazi ambazo
Harmorapa anakuja wa moto.
yani hata ningesema sijui niachie album ngapi au hata mbili au moja. Unaona, yani kwamba na ngoma nyingi ambazo pia ziko hot, yani kwamba hata nikianza kurudi nzee kazi baada ya kazi. Umeelewa? Alafu kazi za moto, umeelewa?
Kwa hiyo kuondoka kwa meneja wako au kuachana na meneja wako hakukuleta effect yoyote katika muziki wako?
Hakujaniletea effect yoyote, unaona. Sema tu unajua kwa sababu nilishamzoea, kuna tu vitu mdenge na vimisi nini, unajua ile. Sababu ni bosi wangu ambaye nilikuwa naishi naye kwa amani, hata kipindi paka anatoka niko naye na amani.
Kitu gani hasa unamisi kwa bosi wako?
Au cheshi tu, cheshi sana.
Okay, sasa hivi umekuwa ukionekana ukiroll sana na mtoto mmoja hivi mkali wa moto, mixer kwenye vitanda kama kawaida yako, mara amekubeba. Imekaje?
Kwa hiyo nilipigiwa simu, unaona. Baada ya kupigiwa simu nikaongea naye yule bosi, baada ya kuongea naye akaniambia fresh na noma, akanitumia nauli nikatimba Mwanza, au sio? Kwa hiyo nimeenda kwa lengo la kufanya nini? Kushoot movie, au sio? Kwa hiyo baadaye katika kushoot movie tulivyomaliza, mimi asubuhi yake nikageuka la sikuremba, unajua, kwa sababu nilikuwa na mitikasi yangu. Ila kutokana zile picha ambazo zilikuwa zimevuja na nini, zile zilikuwa ndani ya movie na ipo kwenye hiyo movie, umeelewa? Sasa nikashangaa kwa nini kuna vitu vinaendelea tena ambapo tofauti tena labda na makubaliano au tofauti na kitu ambacho nachotarajia, kwa sababu vimepostiwa kueleza kama ni mpenzi, umejua, afu ikiwa mimi mzee niko single, yani ninavyoongea hivi niko single, sina hata mpenzi, unajua. Kwa hiyo nikashangaa, mwisho wa siku mimi nikamrukia yule bosi ambaye ni ile bosi wa movie. Nikamwambia kuna hiki na hiki nakiona na mbona sielewi? Kwa sababu mimi yule simjui, umeelewa? Yule simjui na sina hata ukaribu nao. Kwa hiyo nilivyomrukia yule mhusika ile movie, nikamwambia mbona kuna hiki na hiki kinaendelea na kwaje mzee? Afu sielewi, afu ikiwa ile ni movie bado haijatoka, umeona? Nitarajie toke movie. Kwanza sikutarajia toke hichi ambacho kimetoka, nitarajie toke movie. Afu pia jua mimi naangaliwa na watu wengi, unajua kuna Basata, kuna TCRA na nini mzee. Unaweza ukaniweka mimi matatani, inakuwaje? Sema basi poa, ngoja nifuatilie niliweke sawa. Sasa nikaona zidi siku zinavyozidi kwenda zinazidi kupostiwa postiwa, nikajiuliza, unaona, mwisho wa siku mimi mzee nikazama
Kwa kama alikuwa anatumia jina lako hivi ili kufanya hiyo movie ikaonekana vizuri.
ndo sijajua lengo lao, sijui kwa tumia jina langu kuonekana, yani ile movie ili iende, lakini kutokana mimi nilikubali, nililipwa, au sio? Mtonyo mwingi tu. Kwa hiyo nililipwa, baada ya kulipwa nikakubali kufanya ile movie, lakini kilichotokea hichi ambacho kimetokea sijajua, labda ndo lengo, labda ije kuipush ile movie ili iweze kuipromote, lakini mwisho wa siku sasa ilikuwa kama mimi nanicholesha, unajua, kwa sababu mimi sina mahusiano na yule mtu, umeelewa?
Kupromote.
Sasa nikashangaa inakuaje. Mwisho wa siku ndio hivyo, nikaona vitu vinaendelea, nikaona sasa hii itakuja kuwa kitu fulani ambacho sio poa, afu tunaharibiana.
Kwa mambo yamekaa sawa, ushasettle na
Mambo yamekaa sana, nishasettle nao na nini muhusika hivyo, unaona, ila tu kwamba tu watu wafahamu kwamba ni movie, afu mimi sina, yani sina mtu mzee, afu hawezi kuwa yule mimi unajua ni so hii level nyingine mzee.
type nyingine. Hey bwana, juzi kati tu Harmorapa Harmonize alikuposti pamoja na, kwanza unafahamu Rapper Junior ambaye naye anakuja kwa issue zako kama hizo za wewe ambazo umefanana naye, amefanana na Harmonize inavyosemekana, unamfahamu?
Simfahamu.
Na umeipokea vipi ile swala la Harmonize kukuposti na kukupa moyo, kuwapa moyo wewe pamoja na Rapper Junior kwamba muendelee kupambana katika maisha na ame appreciate kile ambacho mnakifanya sasa hivi? Ulipokea vipi hilo swala?
Yeah. Binafsi unajua kwamba mimi jinsi nilivyolipokea, unaona. Nimepokea tu kawaida, unajua. Kwa sababu gani? Ukizingatia mimi mwenyewe katika situation ambayo nimetumia mpaka nimekuja kutoka mzee, au sio? Mimi nimetukana sana, nimesemwa sana, nimekatishwa tamaa na nini, unaona ile. Kwa hiyo mwisho wa siku afu akaona yani unajikuta tu kwamba kwa sababu mimi nahitaji kufika sehemu ambayo nastahili kufika, au sio? Nikawa napambana hivyo hivyo, japo na matusi, japo na kukatishwa na tamaa na nini, nikawa napambana ili niweze kuhakikisha mimi natoboa mzee. Na nashukuru Mungu, Mungu amesaidia nimetoboa, lakini bado pia nahakikisha kupambana niweze kufika sehemu ambayo nastahili kufika. Umeelewa? Kwa hiyo na kuna msemo pia unasemaga ile kukata tamaa pia ni dhambi, umeelewa? Kwa hiyo kama kukata tamaa pia ni dhambi, mwisho wa siku mimi napambana hadi niweze kufika, yani kwamba malengo yangu mpaka atimie, unaona? Kwa hiyo yeye alichokisema yeye sijajua, unajua kwamba kwa upande wake au sio? Unajua si binadamu au sio? Si ni binadamu, afu kila mtu kwa waga na kitu chake mwenyewe rohoni, au sio? Tungine uoga usoni anaweza akakuchekea, lakini rohoni kwake anajua mwenyewe, au sio? Hata tumekaa hivi na mimi ukanichekea kwa tabasamu, lakini yuko rohoni ni mind mzee. Kwa hiyo siwezi kujua kwamba yeye alivyoandika vile alikuwa katika mudi gani au alikuwa analenga nini na nini na nini, mimi siwezi jua yani.
Okay. Lakini ilionekana ukimwongelea vibaya sana, ukimdisi sana, lakini yeye akaja ku appreciate kile ambacho unafanya. Sasa hivi vipi, upo naye fresh au?
Yaani kama ilivyo kwa zamani ndio iko hivyo hivyo mzee. Yaani mi sina ushikaji nao, sina ukaribu nao, sina hata mawasiliano naye.
Okay. Bwana, kuna project yoyote ambayo unahitaji kuiachia sasa hivi soon, maana umekaa kimya kwa muda mrefu?
Kuhusu project niseme tu mi bwana nakuja, afu nakuja na mshindo wa ajabu, umeelewa? Kwa hiyo watu tu atarajie soon, yani soon as possible.
Ngoma baada ya ngoma.
Yaani ngoma baada ya ngoma, ni unajua ninapenyesha ni saizi. Siwezi, yani siwezi kupoa tena. Si melody. Tuombe Mungu siwezi kupoa tena.
Na okay, bwana, umemsikia Harmorapa anakwambia hawezi kuwa na yule mtu sio type yake, au sio? Mengi amefunguka Harmorapa ambayo ulikuwa ufahamu. Hii ni Global TV, endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho. Shukrani kubwa ziende kwa Elisante, cameraman wangu ambaye amesababisha mpango mzima. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Bernard Mpangala.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, Land.